Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 hii. Mtazamaji, tuanze na taarifa ambapo sasa aliyekuwa waziri wa masuala ya afya hapa nchini Kenya, namzungumzia Mheshimiwa Susan Nakhumicha, amejitokeza na kuweka wazi kwamba sasa atawania kiti cha ugavana huko kaunti ya Trans Nzoia. Kulingana na taarifa ambazo tumeweza kupokea ndani ya Bambika Media 254 ni kwamba Nakhumicha ameweza kuweka peupe kwamba atakuwa kwenye kinyang'anyiro cha mwaka 2027, wakati ambapo anatarajiwa kuweza kumpatia upinzani mkali yule ambaye ni Mheshimiwa George Natembeya, ambapo sasa Natembeya ambaye amekuwa mstari wa mbele kuweza kupinga serikali ya Rais William Ruto atakuwa anakabiliana na Susan Nakhumicha. Ikumbuke kwamba Susan Nakhumicha aliweza kuandamwa vikali sana na ile scandal ya masuala ya afya, ambapo tuliweza kushuhudia kwamba Rais William Ruto aliweza kubadilisha baraza lake la mawaziri na akaweza kumtema Susan Nakhumicha nje kutokana na maandamano ambayo yalikuwa yanafanyika ya vijana wa Gen Z ambao waliweza kumlazimisha Rais William Ruto kuweza kufanyia marekebisho baraza lake la mawaziri. Sasa Nakhumicha amejitokeza peupe kwamba atakuwa anawania kiti cha ugavana kaunti ya Trans Nzoia ifikiapo mwaka 2027. Kwa maoni yako nafikiria kwamba je, Nakhumicha ametosha ama bado, ama unaona kwamba Natembeya ataweza kumchafua? Ambapo unajua vizuri kwamba maeneo ya magharibi mwa Kenya Nakhumicha ama Natembeya pale amekuwa mstari wa mbele wa kuweza kupinga serikali ya Rais William Ruto, na sasa huenda Nakhumicha akatumia chama cha Ford Kenya ama huenda akatumia chama cha UDA kuweza kuwania kiti cha ugavana huko maeneo ya Trans Nzoia. La msingi hakikisha kwamba umesubscribe ndani ya Bambika Media 254.